Shamra shamra za ufunguzi wa kongamano la wanawake wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kaskazini mwa Tanzania wanakutana katika viwanja vya kanisa la Nyegezi jijini Mwanza. Akifungua kongamano hilo, askofu wa kanisa hili la Kaskazini mwa Tanzania Mark Malekana anasisitiza haki ya wanawake kutambua na kuthamini mchango wao katika jamii.
Tembeeni kifua mbele. Mungu amewakomboa kwa damu yake, amewaumba kwa sura yake, amewakomboa kwa damu yake, ameweka vipawa vikubwa ndani yenu. Nendeni msidhalilishe hadhi yenu ya wanawake kwa matendo yoyote ya ovyo yasiyofaa. Wanawake, usidhalilishe hali yako ya kuwa mwanamke. Inuka juu, simama kama mzazi, simama kama mlezi, simama kama mwalimu, simama kama kiongozi, simama kama mtawala, simama, simama mwanamke, simama kama mwinjilisti, muhubiri Kristo. Leo wametajwa tena wanawake, wasichana wadogo wameleta watu kwa Yesu kutoka Ititi. Wanawake, Bwana asifiwe.
Amesisitiza kanisa kuendelea kuthamini mchango wa mwanamke katika majukumu mbalimbali ya kanisa na yale ya kuhudumia jamii.
Katika kanisa la Waadventista wa Sabato wanawake wana idara yao maalum, na makusudi ya idara hii ni kuwasaidia wanawake waelewe uthamani wao, waelewe vipaji vyao, waelewe uwezo wao, ili wawe na mchango chanya kwa jamii, mchango kwa familia, mchango kwa jamii, mchango kwa kanisa na mchango kwa taifa lao. Kwa hiyo kanisa linajaribu kuwakusanya wanawake pamoja katika kanisa ili lipate kuwapa uelewa mpana wa jinsi Mungu anavyowaona wanawake. Haijalishi dunia inaweza ikawaona wanawake kwa namna gani, lakini wanawake Mungu anawaona kama vyombo vya thamani, na wanawake wana uwezo wote sawasawa na wanaume. Wanaweza kufanya chochote ambacho mwanamume anaweza kukifanya.
Waratibu wa kongamano hili wanaona ni wakati mwafaka kuwakutanisha wanawake hawa ili kuwapa stadi mbalimbali haswa katika zama hizi za utandawazi.
Kwamba mtoto anapozaliwa anakuwaje kihisia, kimwili, kijamii, kiroho, na nini kinatakiwa cha kupandikiza ili huyu mtoto awe na msingi imara baadaye. Kwa hiyo kongamano kama hili linasaidia kufungua macho wa mama wengi ambao walikuwa hawajitambui, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanajitambua wanazidi kuona ukweli uhalisia wa yale waliokosea huko nyuma, na wanajaribu kuona namna ya kusahisha kwa muda unaoendelea.
Ninatoa wito tuhudhurie kwa pamoja, kwa sababu lengo kuu la kongamano ni kutuandaa kuwa viongozi katika familia, kuwaongoza watoto wetu, lakini kuwa wamama katika familia, walezi bora wa wababa na familia, lakini kutuandaa kuwa watu wa kiroho. Na kama mama atakuwa mtu wa kiroho, basi familia yote kwa ujumla itakuwa ya kiroho. Atalea na kuandaa watoto wa kiroho.
Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ni kwamba kabla mzazi hajafikiri kutafuta mbadala wa malezi kwa mtoto wake kwa kuleta aidha ni vyanzo vya taarifa kama haya matumizi ya mitandao, teknolojia na nini, akumbuke kwamba Mungu amemuita yeye aliyemuumba kwa mfano wake ahusike moja kwa moja katika malezi na wala sio kukasimu madaraka hayo kwa vyanzo vingine.
Baadhi ya wanawake waliohudhuria kongamano hilo wanaeleza manufaa yake.
Semina hizi za mara kwa mara zinasaidia kutukumbusha. Unajua hapa kuna wengine wamekuja walikuwa hawajasikia haya. Kwa hiyo katika kusikia haya wanakwenda kubadilika. Na hata yule kama alikuwa ameyasikia hapa ananolewa upya, kwamba kama ulikuwa umesahau nenda kaanze tena upya. Maana hatuna jinsi. Na hata serikali tunaona ina kilio chake ni kikubwa hata katika malezi ya watoto. Kwa hiyo kama akina mama tukiitana hivi tunakumbushana, pia tunasaidia taifa.
Tunajifunza ni namna gani tutakabiliana na changamoto hizi, lakini pia ni namna gani tutaishi kwazo na sio kukimbia katika familia zetu.
Turidhike kwa hali tulionayo, tusonge mbele wakati tunamsubiri Kristo kwa furaha na amani. Tusiwe wazee ambao tunasikitika sikitika kila dakika.
Zaidi ya wanawake 1000 wanakutana katika kongamano hili kujifunza mambo mbalimbali ya kiimani na ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kimalezi katika zama hizi za utandawazi.